Mwaka huu si wa mazoeano.
Yes.
Mwaka huu hawatakuzoea.
Ehe.
Mwaka huu hawatakuona vile tena.
Yes.
Kuna vile wamekuzoea zoea tu. Kuna vile wanakubula out tu, wanakubuli tu hivi hivi, wanapenya wao. Bwana apewe sifa.
Ehe.
I tell you, we shall be violent in the spirit.
Yes.
We shall be violent in the spirit.
Hakuna kupangishwa laini.
We shall see very clearly.
Ehe.
Tumekataa kunyang'anywa.
Ehe.
Tumekataa kupangililiwa.
Ehe.
Alafu ifike Novemba, ifike Disemba, tunaangalia iko wapi hiyo Mungu alisema.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ilikuwa lakini ilichotwa.
Ilipitwa nayo.
Ilipitwa nayo. We are not going to be dispossessed in all things that God has promised us. Malango yetu tutayamiliki vizuri. Mwaka huu tunaenda kusafeguard vizuri. Mwaka huu tunaenda kuingia kule ambako Mungu amekusudia, na hakuna mtu ataenda aanze kutusumbua kwa hiyo njia. Wale walikuzuia kwa njia ya mwaka jana, mwaka huu hawana nafasi tena. Amen. Tutaenda straight kwa neno la Mungu. Naitwa Apostle Lulu. Nashukuru Mungu kwa neema hata ya kusimama mbele zenu, sio kwa sababu ya kitu kingine, bali tu by the grace of God that he has allowed me to stand here through my spiritual father's guidance, ya kwamba nisimame leo nikaweze kupeana lile neno Mungu ameliweka katika roho yangu siku ya leo. Praise Jesus. Hallelujah. Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year.
Wangapi wanafufuka? Wangapi wanainuka?
Mm-hmm.
Wangapi wanachomoka?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanatoka katika vifuzi?
Yes.
Wangapi wameanza kuona kamwangaza baada ya giza nyingi?
Tuko hapa.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Tunatoka katika giza. Praise Jesus.
Amen.
Na mwaka huu ni mwaka mzuri, ni mwaka wa baraka, ni mwaka ambao Mungu amekusudia makuu na makubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kama kuna mwaka ambao tutazungumzia kuhusu hiyo Jeremiah 29, tulikuwa tunaambiwa kitambo tukiwa watoto wachanga sana kwa imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini it is becoming a more powerful word, scripture in the Bible and in times. Bwana apewe sifa. In this season and in these times, kwamba neno hilo ya kwamba Mungu anaijua mipango aliyo nayo juu yetu, hilo neno ni powerful sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio description ya mpango yote kuhusu maisha yetu na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa wakati huu, kwa sababu ya hiki kibali na neema. Nataka tu Baba unisomee ule ujumbe Mungu amenipatia ni kusafeguard mwaka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Safeguarding the year. Hallelujah.
Amen.
Kushikilia mwaka tumeushika, lakini sasa ni kuumiliki na kuutunza. Bwana apewe sifa.
Nakuamini. Amen.
Kuumiliki na kuutunza, kuhakikisha ya kwamba hakuna mahali shetani anapata mwanya, hakuna mahali tunakosa kuelewa, hakuna mahali tunajisahau kwamba kile Mungu amekusudia mwaka huu hatutazubaa tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lest kije kichukuliwe ama kiibiwe, kwamba Mungu anataka tuwe macho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Tukianza tu pale na hiyo neno ambalo nimesoma tu, tusome tu hapo tu kidogo tu, nikifungulia tu hapo, ni vizuri kufungua mlango. Jeremiah 29 verse 11.
Jeremiah 29 verse 10.
Verse 10.
Mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, baada ya miaka 70 huko Babiloni, baada ya muda huo nitawajia na kuitimiza ahadi yangu ya kuwarudisha mahali hapa.
Amen.
Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia. Nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na sasa mtanipata. Mtakaponitafuta kwa moyo wote mtanipata. Nami nitawarudishieni fanaka zenu na kuwakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote nilipowafukuzia. Nitawarudishieni mahali ambapo niliwatoa, nitawapeleka uhamishoni. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu mwenyewe amesema ya kwamba Ninajua mipango ambayo niko nayo juu ya watu wangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anazungumza na mateka waliokuwa wameenda Babuloni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wamefanyika mateka, lakini wakawa ni kama kwa roho zao wanahangaikia mambo mengi sana. Sitaki kurudi pale nyuma. Hapo ndio anawaambia kwamba nyinyi endeleeni na kuoa na kuzaana, endeleeni kukaa mkitulia, mimi mwenyewe najua vile nimepangilia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini sisi ujumbe wetu unakuja hapa kwa 29 verse 10 11 ya kwamba Mungu anaijua mipango mizuri ambayo anatuwazia kila wakati, lakini wakati huu, mwaka huu, anaijua mipango mizuri ambayo ametupangia mwaka huu. Bwana apewe sifa. Si tu mipango tu ya kawaida sasa ya kila wakati.
Amen.
Leo sasa mwaka huu kuna mpango specific because it is a season of its own kind. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwamba mwaka huu ni season. Kwa hivyo season ya mwaka huu iko na mambo yake Mungu ameiweka kwa season hii. Bwana apewe sifa. Ya kwamba amepanga mipango mizuri, na hiyo mipango amedhihirisha waziwazi kuanzia ile tarehe 1 ya kwamba anataka sasa watu waanze kuinuka, watu waanze kufufuka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na huko kufufuka ni mambo mengi, it's a diverse thing, ni mambo makubwa na mapana sana na marefu sana, kwamba Mungu amepanga ni mwaka ambaye mwenyewe ametuwazia mazuri. Hayo mazuri si yale ambayo ni mabaya ndani na ni mazuri ndani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni mazuri tu, hata kama nini itafanyika ni mazuri tu, mwisho wake ni mazuri tu.
Ni mazuri.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Romans chapter 8 neno la Mungu linasema everything worketh together for good. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama kitakuja kinakaa namna gani, Mungu ataisababisha tu mwisho wake kitakuwa ni cha kukuinua, ni cha kukufufua, ni cha kukutoa mahali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama ni kutingizwa, itakuwa unatingizwa ndio uweze kusonga mahali pengine pazuri, na utagundua kwamba kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Aha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani chochote kile kitakachokuja, kitakuja aidha kikupatia ushuhuda, kitakuja kikuinue imani, kitakuja kikufungue mawazo, kitakuja kikuinue kiroho, kitakuja kikurudisha kwa Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwisho wake utajipata tu uko kwa hii mapenzi ya Mungu, huu mpango wa Jehova, kwa hiyo mawazo ya Bwana, utaingia kwa hiyo laini tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hakuna roho yote ambayo itazuilia ikiwa utakaa kwa neema.
Amen.
Hakuna roho yote ambayo itasimama kuzuilia hiyo mapenzi mazuri ya Mungu, hiyo mawazo mazuri ya Jehova juu ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Mwaka huu tunaingia na imani. Bwana apewe sifa. Tunataka kuinua imani yetu. Nataka nikwambie ya kwamba utainua imani.
Aha.
Haitakuwa kitu tu ya hivi hivi. Utainua imani na kuamini huyu Mungu anakuzungumzia. Utainua imani kwa neno lake. Utainua imani kwa kile ambacho Mungu amenena tarehe 1. Bwana apewe sifa. Na kile ambacho ataendelea kunena on specifics katika mwaka huu, tutakuwa tunainua imani.
Amen.
Akamwambia Musa, ambie watu wake, ambie watu wake. Mmoja walikuwa ni kama watu wa Musa. Akamwambia kwamba waambie wamwamini, wamwamini, waniamini mimi, sio mimi hivi, waamini Mungu. Bwana apewe sifa. Wamwamini Mungu, mwaminini Mungu, aminini na kila ambacho anachowapeeni, aminini neno lake na mulishike neno lake. Katika hiyo kushika commandment zake, kushika neno lake, neno lake liko na mambo mengi. Kuna lile la kukukanya ndio usiingie kwa dhambi, usiingie mahali pabaya. Kuna lile ambalo litakuwa ni declaration ya baraka, ulishikilie na uliamini, maana litatimia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna lile neno ambalo Mungu ameachilia. Kwa hilo neno kuna makanyo, kwa hilo neno kuna baraka, kwa hilo neno pia kuna njia, kwa hilo neno kuna mwelekeo utaelekezwa towards that great things that God has for you, for us. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anaambia kwamba amini neno la Mungu.
Amen.
Siku ya leo nimekuja kukuambia imani yako isitingizike tena.
Aha.
Praise Jesus.
Amen.
Imani yako isivivie mwaka huu.
Aha.
Imani yako isikuwe ile ya kusukasuka. Imani yako isikuwe ile ya kubadilika badilika.
Mm.
Imani yako isikuwe ile ambayo unaendanga kulingana na matukio na masababisho na mambo na vitu gani. Isikuwe kama ni kwa sababu leo uko sawa, uko na imani, kesho jambo linatokea hauna imani, unaanza kuongea ubabuloni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Waisraeli walikaa wakiongea hakuna imani, lakini mwisho wake Mungu anakuja kuambia, hebu sikilizeni vizuri, I know and I will revisit you and I will come back to you because I alone knows the thought that I think towards you.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwaka huu tumekuja kutangaza ya kwamba, nimekuja kukutangazia leo ya kwamba hautakuwa mtu wa kusukasuka, mtu wa kutingizwa kiimani. You shall be focused unto what God is saying. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile roho ambayo huwa inakuja kupora neno la Mungu kwa maisha yako, hiyo roho usikubali mwaka huu. Usikubali ikunyang'anye kile ambacho Mungu amekuambia. Usikubali kuvunjwa moyo.
Na tutakubali.
Usikubali kuvunjika moyo.
Tutalinda mwaka.
Usikubali kufungua malango yako roho nyingine ikaingia ndani badala ya Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usikubali at the entrance of your spiritual life kukuwe kuna roho nyingine inaingia ukaisikia, na ukiisikia kitu ya kwamba, kitu ya kwanza ni kukutoa kwa imani, cha pili ni kukudisfocus, cha tatu ni kukufanya ukae mtu ambaye ulikuwa hauna mpango kwa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Jehova anasema ya kwamba amini, amini mimi kila ambacho nimekuambia, amini kwamba niko na mawazo mazuri. Na kama mtu anakupangia mawazo mazuri, unakaanga hapo mahali ukimtazamia kila wakati, hujui siku gani atatembea, hujui siku gani atakuja, hujui anakuja kwa njia gani anapokuja, hujui ni nini atakachokifanya, lakini kila anakupangia kimekushinda wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kile Mungu anatupangia kimetushinda sisi, kimeshinda mawazo yetu, kimeshinda fikira zetu, kimeshinda kufikiria kwetu. Kufikiria kwetu ni matamanio, lakini mawazo ya Mungu yanazidi matamanio yetu.
Aha.
Yako na mpango na utaratibu fulani, na yako sure and stable. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwetu kutamani kwetu ni nikuwe na pesa. Kwa hivyo unaweza kuwa na kitu, unaweza kuwa na vitu, unataka hiki, lakini no stability, no assurity that hiyo kitu unataka kweli ni cha muhimu wakati huo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu Mungu mwenyewe kila anatuwazia kimezidi our own desires. He says ya kwamba katika Psalms 37 I think, ama in Proverbs Psalm 37 inasema ya kwamba yaweke matamanio yako kwa Mungu. Yaweke matamanio yako kwa Mungu na moyo wako umwangalie Mungu na Mungu atayatimiza. Bwana apewe sifa. Yaweke kwa Mungu, maana unayatamani lakini yako limited sana according to the plans of God. Bwana apewe sifa. Yako limited, ama unatamani ndio, lakini katika hali ya kutamani uelewi unaitaka kwa njia gani na kwa vipi. Mungu peke yake ndio amekuwazia mazuri, anajua unataka namna gani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kama kuna mtu anajua kuliko vile unajidhania, ni nani ambaye inatakikana uamini? Ni wewe ama uamini yeye?
Yeye.
Uamini yeye. Bwana apewe sifa. Wakati huu tuko mahali hapa, Baba ako na mawazo, ako na wazo, anawazia kila mmoja wetu mahali hapa kama mwanadamu, lakini aliye na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anatuwazia jambo, lakini wewe hujui anakuwazia nini. Praise Jesus.
Amen.
And I can tell you for sure, hujakaa hapa pastor anakuwazia mabaya. Praise God.
Amen.
Haujakaa hapa pastor anakuwazia mabaya. Tuko chini yake, anatuwazia mazuri, anatudhania mazuri. And because some things hawezi kufulfill na mkono wake, there is a kind of prayer that he has to shoot in heavens. Bwana apewe sifa. Kuna maombi inabidi aombe staili fulani kulingana na vile anatamani, kulingana na vile ako na maono na madhabahu haya, madhabahu na wale watu wako ndani ya hiyo madhabahu, inabidi aombe ombi kwa uzito fulani na kwa njia fulani na kwa uelewa fulani na kwa unyenyekevu fulani mbele ya Mungu kwa ajili yako na Mungu mwenyewe. Je, kwa hivyo sisi tunakaa hapa tuko very sure we have a future because we are under a good man. We are under a father. Bwana apewe sifa. Hii ni ukweli na nikwambie ukweli. Praise Jesus. Hakuna kitu kibaya kaa chini ya mtu ambaye hauoni future hata kama ako. Bwana apewe sifa. I have sat under him and I have seen a future. And not now. I saw it that time. Bwana apewe sifa. Nilijua kwamba si kwamba atafanya yeye vitu vyote ananifanyia, ati sasa atanifanyia, but my life in the plan of God will be fulfilled. Bwana apewe sifa. My life according to the thoughts of God Iko safe na iko sure kwa sababu ya yule ambaye ananiwakilisha kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Iko very sure. Saa hizi naweza kuwa sina hiki, sijafikia mahali fulani, sijafikia mahali fulani, lakini niliona hapa ndio nimeona kule kwenye nimeona, lakini sijaenda huko. Bwana apewe sifa. Na sijui vile kunakaa. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Sasa tunatumainia huyo Mungu. Ukiona ikiwa nimeamini ako kwa Mungu na nimeamini kila anachokisema ni ukweli. Baba anasema vile Mungu anasema ni ukweli. Basi how about the God? Yule mwenye anaongea kupitia yeye na anamtumia yeye. Bwana apewe sifa. Ndio kwa sababu Yesu mwenyewe alisema aminini Mungu na pia mniamini mimi. Haleluya. Msifadhaike kwa chochote. Just trust in God, also trust in me. Because alikuwa sure of the God he is serving, and he was sure of what he was saying, and he knew very well that kila anachokisema hasemi kwa nguvu zake, anasema akiwa ako sure amekiona mbinguni na anajua vile kinasema na vile kinafanyika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno ambalo limeachiliwa tarehe 1, hilo neno liko sure in heaven. The Lord watches keenly and pursues. Anaangalia vizuri sana, ahakikisha ya kwamba kila neno la mzuri, neno la kinywa cha watumishi wake. Bwana apewe sifa. Hata tuseme kinywa cha watumishi wake wazuri. Ni hivi, kama mtu anatumikia Mungu, basi kila atakachosema ni cha Mungu. Bwana apewe sifa. Kama mtu atumikii Mungu, kila atakachosema hakitakuwa cha Mungu. Kwa hivyo Mungu atafuatilia keenly afulfill. Hallelujah. Sasa hapo ndio tuna separate sasa the wolves and the hyenas, the T9s and the shepherd. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kila anachofuatilia ana observe vizuri, ana observe hata yeye ako na rekodi, anaangalia vizuri, anarudi mahali pale, anaangalia vizuri nini ambacho walitamkiwa. Nilisema anaenda kuwabariki, lakini kwa hizo sasa baraka, nini ambacho mtumishi wa Mungu alitaja kwao? Alisema wanakuja kufufuka. Very good. Watu wangapi wako pale? Na wale ambao watakuja, watakuja wengi. Wote anajua kwamba rekodi imewekwa. Hivi ndivyo huyu atakuwa anainuka, huyu ndio hivi ndivyo atakavyokuwa anafufuka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo analifuatilia kwa sababu gani? Ili neno liko sure. Roho wa Mungu amekuja kumwambia kile Mungu anapanga mbinguni. Amekuja kuongea kupitia mwanadamu litufikie sisi. Likitufikia sisi, wewe utaangalia mwanadamu, si mwanadamu, ni Roho wa Mungu ameongea. Huyu roho si wa mwanadamu, huyu roho ni wa Mungu, ako ndani ya mwanadamu. Amejua kile Mungu anasema, ameongea ndani ya mwanadamu kukuhusu wewe. Kwa hivyo utaamini kwa sababu huyu ambaye ameongea, ameongea akiwakilisha Roho wa Mungu, akiwakilisha Mungu kupitia roho wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwamba iko sure itatimia. Praise Jesus.
Amen.
Nimekuja kukutangazia mwaka huu sio mwaka wa kunyang'anywa kila ambacho Mungu amekuambia, kila ambacho Mungu amekutajia kwa anga yako.
Yes.
Sio mwaka wa kuporwa, sio mwaka wa kuibiwa, sio mwaka wa kuzuiwa, sio mwaka wa kupinduliwa, sio mwaka wa kupotoshwa, sio mwaka wa kuondolewa kwa hiyo njia.
Na kuzuiwa. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Neno la Mungu linasema, nisome tu kidogo baba. Psalms chapter 100 verse 4. Psalms chapter 100 verse 4.
Zaburi 100 mstari wa 4.
Ndio.
Pitieni milango ya hekalu lake kwa shukrani, ingieni katika nyua zake kwa sifa, mshukuruni na kulisifu jina lake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna malango tutaingia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hii milango tutaingia na huzuni. Hatutaingia kama viwete. Bwana apewe sifa. Kuna milango tunaenda kuingia ya furaha.
Aha.
Kuna milango tunaenda kuingia ya utukufu. Ni milango ya kumshukuru Mungu. Kila wakati imekuwa ni kuomba tu staili fulani fulani hivi. Bwana apewe sifa. Staili ile ya uchungu, you don't count any blessing in your life. Praise God.
Amen.
But now we are going to enter the gates of God with thanksgiving because we are sure of him.
Bwana apewe sifa. Tunaenda kuingia kwa malango fulani fulani. Kuna malango ya hapa, malango ya hapa, ya malango ya hivi, malango ya hivi. Na maanisha malango ya baraka, malango ya utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tutaingia kwa malango ya kanisa, malango ya kiroho, tukimshukuru Mungu. Tutaingia kwa malango ya kiroho kwa sababu kuna kitu Mungu ametufanyia, kwamba hatuko pale tulikuwa kwenye vifuzi tena, hatuko makaburini tena.
Aha. Aha. Yes.
Tutaingia kwa sababu sisi ni wale ambao wanafufuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutainuka kwa sababu sisi ni wale ambao tulikuwa tumezimwa kwa vipawa. Ulikuwa umezimwa kwa baraka zako, umezimwa kwa ile maono Mungu alikuwa amekuwekea, umezimwa kimaisha. Lakini kwa sababu ya kufufuka, au utafufuka ukisema nilikuwa nimekufa, nilikuwa nimeisha. Utainuka kwa sababu sasa ni furaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo milango ndio ninawatangazia kwa anga ya kwamba hiyo milango sio mwingine ataingia, Si muovu ataingia, si mganga ataingia, Si muovu ataingia, Mjanja wa kiroho, yule mwizi wa kiroho, ni wewe utaingia kwa hiyo milango.
Ni sisi. Yes. Ndio. Yes. Ni mimi.
Wewe ndio utaingia kwa hiyo milango.
Ni mimi.
Uta safeguard huu mwaka uingie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio utaingia.
Aha.
Unajua kuna watu wanakuanga namba mwisho kila wakati. Kila kitu namba last. Kila kitu namba mwisho. Baba alituambia wakati mwingine unaenda unapanga laini vizuri, wewe ati ni yule mwenye ung'ang'anangi.
Hausumbui.
Wewe usumbui.
Mtoto mzuri.
Unafikiria watakwambia wewe kwanza, wale wamepanga kule nyuma wamepanga na wasumbui, kujeni huku nyinyi wapatie chakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapanga vizuri. Ukienda tu unaangalia tu sahani inaenda ikipungua. Chakula ile inawekwa inaenda ikipungua. Ilianza na nyama mzinga hivi. Ukisonga tu nyama inaenda ikipungua. Inaenda ikipungua. Ai! Inaenda ikipungua. Inafika mahali unaanza kutokea. Unaanza kutokea. Unasukuma watu labda waende. Barabara ipasuke. Bwana apewe sifa. Mmoja ukisukuma wanafura hivi. Baada ya kukua kwa laini wasonge mbele, wanafura hivi. Sasa wanafura, wanafura, wanafura. Ndio sasa upate nafasi. Unarudi nyuma, unarudi hivi. Waseme ni kusukuma na sukumwa. Maana you seeing kumeharibika.
Ukifika
hivi unasikia kwa kwa kwa, sufuria inagwaragwara ile ya mwisho.
supu
Na ni watu watano wako mbele. Sasa ilianza na nyama na stew. Sasa ni mchele, pilau bila nyama na imebaki ile wameinua sufuria wameiweka hivi kwa hii ango.
November.
November kwa hii ango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mwenye alichukua wa kwanza hana utaratibu wowote.
January Aliingia tu.
Yeye aliingia tu.
Fujo.
Hakuna kufuata Mungu.
Fujo.
Hakuna kufuata Mungu, hakuna kukaa hii, hakuna kuomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fujo. Fujo. The kingdom of God suffereth violence.
Violence.
And only the violent.
Violent.
Not the meek at that time.
Not the orderly.
Not the orderly.
Wangwana.
Not the learned.
Si wangwana.
Yes, si waungwana. Not the gentle ones. Bwana apewe sifa.
The violent ones.
The violent one. Unarukia hapa hivi unasema Itaenda.
Aya.
Hallelujah. Unasema singojei. Hiyo, the issue is this. Si about kwenda kupanga laini, ni entrance. Kuifikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa whichever way utaifikia, wewe uifikie. Bwana apewe sifa.
Amen.
It's about how. It's not just about how, it's about getting there. Kwa hivyo ukirukia hapa, ukata shortcut, uingia hapa, bora ni Mungu amesema. Wamesema chakula ni ya watu wote. Kwanza unaambiwa chakula iko enough, iko enough, panga tu laini.
Tunakataa kupangishwa laini.
Nimekataa. Tumekataa.
Tunakataa.
Tumekataa.
Tunakataa.
Huyo nani ako mbele wa kwanza hapo? Ni nani kwanza? Chunguza. Praise God. Lazima uangalie vile naongea. Bwana apewe sifa.
Yule jamaa Elisha.
Hii huyu jamaa anakuja anaambia Elisha.
Haiwezekani.
Na nyinyi mnapenda, mnaona kwa social media watu ambao wale wanapenda kulaliwa. Mtumishi akiongea wakiona script ni mtumishi amedeclare kitu, wale mafala wa kulaliwa ndio hawa wanasikizanga hawa watumishi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anakuja anakejeli kwa mlango, anasema Hata Mungu akishuka mwenyewe, yani hiyo ni kejeli ya ajabu sana. Hata Mungu mwenyewe akishuka, ama sijui malaika alisema, malaika Mungu
Alisema hata mlango, madirisha ya mbinguni yakifunguliwa,
yakifunguka, madirisha mbinguni yakifunguka. This man was very foolish.
haiwezekani.
He was very stupid in the spirit. Sio tena tusiana.
Hata kimaisha.
I think he was ay. Mlango ukifunguka, my friend, hiyo ndio kitu tunaitisha. Madirisha, hata kama ni dirisha ama hata tuseme tu kuna mwanya tu fulani, mbao haikukauka vizuri.
Mbao, mbao.
Hey! Penye unaweza kuingizia huku hivi uvute hiyo dirisha uvunje and you receive it. As long as, hata kama ni kupitia kwa dirisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Moja, kuna milango. Milango ni wakati wenye hakuna wall. Kwa hivyo unaingia tu vizuri na funguo unaingia vizuri. When you are possessed, sasa umepewa hiyo ni yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii container yote ni yako, so you possess it. Praise God. But now going for the container, you don't upangi laini.
Amen. Unaingilia dirisha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale walichota vikapu wakaingiza, wakachota wakarudi, wakachota wakarudi, wakaweka hivyo vyakula pale, wakatulia. Kwa hivyo kwa store yao walikuwa wanafunguanga mlango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini that time ilikuwa ni kuingia kila mahali. Kwa hivyo jamaa anasema hata Mungu, hata madirisha ya mbinguni yakifunguka hakuna kitu kama hii inaweza kufanyika. Alafu ilipofanyika alikuja akapanga laini, order, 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 order. Panga laini, panga laini vizuri hapa, panga laini vizuri hapa. Walipita na yeye wakakanyaga kifua na miguu, haungejua kama kuna mfupa. Bwana apewe sifa. I tell you, we shall be violent in the spirit.
Yes.
We shall be violent in the spirit.
Hakuna kupangishwa laini.
We shall see very clearly. Tumekataa kunyang'anywa. Tumekataa kupangililiwa. Alafu ifike Novemba, ifike Disemba, tunaangalia iko wapi hiyo Mungu alisema. Ilikuwa lakini ilichotwa.
Ilipitwa nayo.
Ilipitwa nayo. Wewe ukipanga laini unaona tu mtu anatokea hivi unasema kwani yeye ni mkubwa wa hapa ama ni nani? Unaona alipita tena anapita. Na umepanga tu laini tu. Uoni mbele. Uoni mbele na yeye anapita tu tena. Anakuja na besen. Besen. Anasema ati wako watu watano, sita. Wako watu 20. Bwana apewe sifa. Si kwa sababu hakukuwa na chakula, lakini yule mwenye alifikia na violence ndiye aliipata. Alafu chefa hata simame hivi aseme, ongojeni, sipasi, I am not serving you mpaka mpange laini. Anasema tu pangeni laini, chakula iko na anaweka. Ule anafanya hivi na anaweka, anainua, anachukua. Angalie huyu sahani yenye iko mbele yake. Yenye iko mbele yake. Yenye iko mbele yake.
Bora ifike.
Bora imefika. Kama hii ndio inamgusagusa, naweka. This year tutakuwa macho hivi.
Wewe bora ufikishe mkono.
Wewe bora ufikishe mkono, ikiingia namna hivi sahani ionekane.
Ikibidi kufunga.
Toa hivi. Pole pole, usitoe hivi watagonga ianguke. Unatoa hivi kwa hiyo njia iliingililia. Haleluya.
Hakuna kumwaga supu.
Hakuna kumwaga supu. Hakuna kuchafua watu in the process. Lakini wakichafuka bora umeenda naye. Wasema kweli kulikuwa na chakula but si kupata. Naona walinimwagia supu. Lakini wewe ulipata. Mwaka huu tunaulinda.
Lazima.
Mwaka huu tunaingia.
Lazima.
Tunaingia tukiwa wa kwanza.
Na hatupangishwi line.
Hatupangishwi laini. Wacha kupangishwa laini.
Tumekataa.
Confess that word. Wacha kwanza tunakuja hapo.
Yes.
Praise God.
Amen.
Halafu neno la Mungu linasema hivi. Hebu soma Genesis chapter 22 verse 17. Hapo sasa Mungu alikuwa anamwambia huyu mtumishi wake, lakini hii neno Mungu anazungumza kwetu.
Genesis 22 inasema,
Verse 17. Yes.
hakika nitakubariki na wazawa wako nitawazidisha kama nyota mbinguni na kama mchanga ufuoni mwa bahari.
Yes.
Wazawa wako wataimiliki miji ya adui zao.
Amen. Mmoja Pastor Arafat alitufunza na akatuhubiria kuhusu mambo ya malango vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Malango ya kiroho. Bwana apewe sifa.
Amen.
You know, we have not just come to wait on the blessings. We have entered the kingdom's gates. We are in the gate realms. Tuko kule kwa anga za kiroho. Hapo ndio penye neno la Mungu linasema Efeso chapter 1 verse 3 hapo, ama ni verse 2, verse 3. Na abarikiwe Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, Mungu wetu na baba wa Bwana yetu Yesu Kristo.
Aha.
Kwa kutubariki na baraka zote, zote, baraka zote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Magari yote mpaka ma Range Rover, ma Sports, ni L75 or whatever.
Mm. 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 Hizo.
Bwana apewe sifa.
Ehe.
Hizo zote hivyo. Umejua zile magari hamjaona zinaenda kuinuka kwa hii madhabahu sasa.
Kabisa.
Praise God. Zinaenda kuinuka kwa hii madhabahu.
Ehe.
Na mimi nafurahianga baba akichomoka hivi.
Hata wewe chomoka.
Bwana apewe sifa. Nachomoka. Ukichomoka hivi najuanga. Unaona sijapata gari la bado.
Ehe.
Lakini kuchomoka kwako it's assurance.
Ehe. Tumeamua hata wewe chomoka sasa.
Iko Bwana. Hallelujah.
Chomoka.
Nachomoka.
Yes.
Nachomoka.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umeenda kuchomoka, unaona magari zinaenda kuchomoka. Wewe angalia tu mwenzako vile anakaa. Mwangalie tu. Anakaa gari. Anakaa gari. Hapana, usiseme tu kwa sababu ya kusema hakai. Hakai.
Kwa sasa.
Kwa sasa hakai. Sasa hivyo ndivyo Mungu anaenda kufanya. That is kuna ushuhuda hujai usikia ushuhuda Mungu anatendanga.
Mahali kulionekana iwezekani.
Sasa angalia ushuhuda ndio hiyo unaiona. Look again to your friend. Look. Now that's a testimony. You will see great things happening to that man.
You see.
Because baraka zote zote zinaenda kufunguka kwa ajili yetu.
Madirisha ya mbinguni yanafunguka.
Madirisha yote yanaenda kufunguka. Madirisha yote yanaenda kufunguka.
Yes.
Wale walisimama wakikupangisha laini kwenu, wakasema hata Mungu hata aombange aje, Hata sio mwaka huu.
Si mwaka huu. Mm.
Huyu ni kujifanya anaombanga tu. Wanajifanyanga ndio wameokoka. Wao wanajifanyanga ndio wanajua Mungu.
Wanakurudisha nyuma ya line.
God loves everyone. Bwana apewe sifa.
Wanakaa wakikurudisha nyuma ya line.
Wakikurudisha nyuma kila wakati, wakikurudisha nyuma kila wakati, wakikurudisha nyuma kila wakati.
Mm. Mm.
Wametumia upole wako kwa muda mrefu, wakakuzoea zoea.
Mm.
Mwaka huu si wa mazoeano.
Yes.
Mwaka huu hawatakuzoea. Mwaka huu hawatakuona vile tena.
Yes.
Kuna vile wamekuzoea zoea tu. Kuna vile wanakubula out tu, wanakubuli tu hivi hivi, wanapenya wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikiongea hivyo unajua kiwanga ya kiroho. Kuna vile tu wewe kazi yako ni kupitwa namba mwisho, namba last, namba unfortunate, eh?
Mm.
Namba mysterious.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani wewe ndio ile namba tu yenye haijulikanangi. Lakini that Mungu anamwambia kwamba nitakubariki na tena kitu hiki. Your offsprings. Ni sisi sasa tuko kwa Ibrahimu kupitia Yesu.
Mm.
They will possess the gates of the enemies.
Mm.
Kuna malango mengine tena.
Aha.
Bwana apewe sifa.
Aha.
Kuna malango mengine tena.
Aha.
Wale wenye ukoma wanne walipossess malango ya maadui, nchi mzima ikakula ikashiba.
Mm. Aha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna malango pia, kwa sababu utakuwa bullying na strong violent. Kuna malango utatembea hivi maadui watatoroka. You will possess.
Aha.
You will possess businesses.
We will.
You will possess businesses.
We receive it.
You will possess mabiashara.
We receive it.
Au kuwa umetarajia, itabidi ujirealign tena ukae kibiashara.
Aha.
Utingize kichwa.
Mtume, hiyo ni ya wale ambao wamefika kiwango cha selflessness.
Bwana. Yes. Selflessness.
Wanaweza enda wafikie milango wengine wakule.
Yes. Wakule. Ndio hiyo sasa. Praise God. Utafungua milango kupitia tu wewe tu. Watu wamejenga kwenu. Wewe tu hivi watu wamefunuliwa, wamefunguliwa kupitia tu kwako.
Aha. Kupitia kwako kanisa inapata viwanja.
Mimi nakwambia kanisa imejenga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kupitia tu wewe namna hivi tumekamata left right center hata mpaka na juu. Tunaanzanga na juu, tunamwagika hivi, tunaenea. Bwana apewe sifa. Tukiona chini kumekataa, tunapanda juu, tunakamata juu. Tukirudi chini, ile ilikuwa imetuzuia hakuna. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata tumeambiwa tutapanda juu. Tukirudi hivi, watu wamedisappear. Waamaleki ama walikuwa wakina nani wale walikuwa ama ni Wafilisti, walidisappear. Bwana apewe sifa.
Amen.
And through just people wenye wako wanakaa, hawako wanakaa chakula, but they were selfless.
But they were selfless.
They were determined and they were violent in their determination, in their faith. Bwana apewe sifa.
Amen.
If we die, we die. Otherwise, hakuna shida, tulikuwa tumepangiwa tukufe tu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini we will not die.
Aha.
We will be violent and live.
Aha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama hawakuuawa, sasa sisi hatutaenda tukisema tena tukikufa tukufe.
Aha.
Tutaingia tumiliki.
Aha.
Tukimiliki watu wamefunguliwa.
Aha.
Tukimiliki watu wamepata. Tukimiliki mataifa yamepata. Ulikopa kopa, my friend, utakopeshana.
Aha.
Na ingine utakuwa unasema enda tu.
Eh.
Barikiwa. Barikiwa because you are blessed. We will possess the gates. Kuna malango ambayo hakuna mwingine ataingia, mwingine ataingia tena. Kuna malango ambayo security man alikuwa amesimama pale ataondolewa. Na huyu mtu hakukuwa pale, kwani alikuwa ni bawabu wa hiyo mahema ama alione chakula ilichukuliwa ikaleta kwa malango ya mji ya Israeli sasa, naye akawa amesimama pale. Kuna watu wanasemanga we ingia, we usiingie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi una apply, we ingia. Mtu ukisikia watu wameajiriwa kazi unashangaa, na wewe vile umeomba haki na vile wewe ni mwaminifu, Pwagu ndio ameajiriwa kazi.
Pwaguzi.
Pwagu. Ule mwizi, ule mtu yani sijui aje yani. Mtu yani ameajiriwa ndio aende akunywe pombe, ndio akamate wanawake. Ameajiriwa ndio afanye vitu zake tu. Wewe unangojea unasema Mungu nifungulie. Sasa mlango unafunguliwanga, wewe tulia nje, wewe ingia. Tulia nje, wewe ingia. This time round unaruka ndani.
Tunavunja mlango.
This time round hakuna mlango. Hatutaki mambo ya chapi na hatutaki hizo mambo ya chapi hizo. We don't want to know about it. As long as it is an entrance.
Na ni mapenzi ya Mungu.
And we don't want. Unaona hii kitu wamewekeanga watu wakiingia kwa stadium, unazunguka hivi ndio unaingia. Hiyo kitu hata na hiyo time nyingine hakikukua, sijui wameweka kwa nini this time round. Meaning that this time round inaonekana kunaenda kuwa na violence because of African Cup of Nations. Bwana apewe sifa. Violence ya kuingia. Sasa wanajaribu kuweka vidhibiti mwendo. Uingie, uingie, uingie. Uingie. Tumekataa hiyo. Sio umezunguka na hukuingia. Hiyo umezunguka mara nyingi haukuingia. Hiyo ulikuwa mtaratibu haukuingia. Hiyo ulifikiria ni kuanga tu mpole. Mimi sinanga maneno, panataka mambo mengi. Bwana apewe sifa. Mimi bora hii nimekula, nimekunywa. Uko kwa single room umekula, umekunywa. Alafu ukishakula unaangalia hivi juu. Unaangalia hivi ukuta imekuzunguka kila mahali.
Unahesabu Mashimo ya mabati.
Hata huwezi kuomba vizuri. Unahesabu mashimo ya mabati. Unahesabu mashimo ya mabati as long as ugali na sukuma iliingia. Nikiangalia hivi nakumbukanga tu kwenye nilikuwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nakaa hivi na sina mattress na sina kitanda. So ukishakula, bora umekula, kwa sababu kukula ni muujiza. So ukikula,
Achievement. Ushuhuda.
I can now pray.
Testimony.
Now I can walk outside.
With a full stomach.
A full stomach.
Full of anything.
Full of anything.
Gas.
Hata siku hizo mjua gasi ni haikukuanga. Cha kushangaza ni hivyo. Wakati unataka kukula vizuri ndio sasa gasi, sijui acidity. Hiyo time hakunanga gasi. Hiyo time hakuna gasi, hata kule sukuma imewekwa urea. Hakuna gasi. Hata ukule sukuma imewekwa urea. Mimi nilikula mbichi yenye haijaiva. Na nienda kuiba. Niona hapa nitakufa. Nienda kuiba na hakuna maji ya kuosha vizuri, kwa hivyo najua wale wadudu walikuwa kuwa kidogo, kama walikuwa viwavi tulikula tu.
Ukachuna ya
Unajua unasema kwamba hii kiwavi ilienda kula mzoga ndio ikakuja kwa sukuma, ama imekula sukuma. Imekula sukuma. Sukuma iko wapi? Iko ndani mwake. Hiyo kama imekula sukuma, inside outside ni nini? Ni sukuma. Wow. Sukuma. Kama sikuwa na proteins, perhaps imeitengeneza. Sijui. Ona tunakula wasps, tunakula termites. Hiyo na hii kiwavi tofauti iko wapi? Tunakula termites ikiwa mbichi kule Western. Kiwavi ikiwa kwa sukuma na imekula sukuma. Shida iko wapi? Shu. Kuna kugonjeka, kuna bakteria, no amoeba, no whatever thing. Hakuna vitu kama hizo ukiwa uko huko. Kwa sababu wewe uko kwa malango.
Ukiwa kwa shida. Ukiwa kwa shida.
Ukiwa kwa shida hakunanga kugonjeka hivi hivi. Kuna kugonjeka hivi hivi. My friend, hakuna kugonjeka hivi hivi.
Hakuna, hakuna, hakuna. Uliza hawa vijana bwana. Na Mungu anakuja kuwainua. Wakati huu wa scarcity hakuna kugonjeka hivi hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni neema, lakini ni vizuri unafanya hivyo ukiwa ndani mwa Kristo. Naongea wakati huo ninatazamia Mungu, lakini kwa hivyo tunaenda kuingia tukiwa wa kwanza. Ndio Mungu amenituma tu nikwambie, safeguard your year. Usikubali kutingizika, weka imani.
Na usiondokee watu.
Na usiondokee mtu hivi hivi kwanza. Wewe shikilia laini yako. Kuna ile laini utakuja kuishika. Numbers 23 verse 19. Numbers 23 verse 19. Numbers 23 verse 19. Alafu utanisomea Revelation 3:20, lakini tuanze na Numbers
23:19.
19.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake.
Ndio. Yes.
Je, anaweza kuahidi kitu na akose kukifanya? Au aseme kitu akose kukitimiza?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Fungua moyo wako kwa sababu kuna vile watu watakuja, roho zitakuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Zitakuja kujaribu jaribu, zione kama vile, yani zione kama zinaweza kubadilisha mpango wa Mungu kwa maisha yako. Lakini itakuwa inakutana na malaika anaiambia. Bwana apewe sifa.
Yes.
Kuna watu ni wajanja, kuna waganga na wachawi, wacha niseme hivyo kweli. Kuna wale wakora, we are in the kingdom of God, lakini tunapigana na maroho zinajaribu kuingianga kwenye tunaingililianga. Bwana apewe sifa. We unalima unalima, ukifungua anga hivi ukitaka kuingia, hiyo inaingia. Maana wanajua hawezi kuingia hapo hivyo hivyo. So wanakujanga karibu karibu na wewe, karibu karibu na wewe, karibu karibu na wewe, wa kudisposition wachukue kile ulikuwa unangojea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anasema kwamba mwanadamu si Mungu, si muongo, Mungu si mwanadamu na akadanganye, ama mwana wa mtu na akaseme uongo, aseme kitu na aseme hapana, nilikuwa sijapanga vizuri. Mimi nakwambia kile Mungu amesema this year, you must hold on to it. Lazima uishikilie hivi.
Aha.
Bwana apewe sifa.
Unaomba nacho every day.
Unaomba nayo kila wakati. Unaomba na hiyo kitu Mungu amekunenea kila wakati. Si wakati wa kusikiza tu hivi hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba Mungu si muongo. Amesema atabariki na ni hivyo, na siwezi nikabadilisha. Unajua Balaamu alikuwa anafikiria Balaki alikuwa anafikiria Balaamu anaweza kubadilisha. Wataenda mpaka kwa hapo mahali, wataenda waone kama watakutoa kwa kazi, waone kama watakutoa kwa ndoa, waone kama hiyo harusi ulifanya hautaendelea kwa ndoa. Watajaribu hiyo biashara ulifanya isiendelee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watajaribu sana kule ng'ambo ulienda na usipate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini mwaka huu kwa sababu ni season ya kupata, watakuja vile wamezoea kukuja, lakini hawataweza kubadilisha. Hawatabadilisha ile njia Mungu amesema unapitia. Hawatabadilisha wakati umefika na waseme hata kama umefika tukupatie. Hakuna kitu kama hiyo. Umefika wa kwanza na sahani, alafu wakwambie sikuwekei. Hiyo haitawezekana tena. Hiyo ni last year, wakati wa kungojea tu kwanza mafuriko yajae. This time round Mungu mwenyewe anasema nimesema abarikiwe. Hii neno litarudiwa kwa madhabahu, utasikia nimesema abarikiwe, lakini itakuja kwa njia nyingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimesema abarikiwe. Nimetangaza leo. Watumishi watasimama hapa, baba atasimama. Mungu atarudia tu hiyo jambo tu. Nimesema pokea tena.
Aha.
Maana kuna argument kwa anga ya kiroho, kuna violence kwa anga ya kiroho, kuna mambo ya kiroho yanaendelea.
Aha. Aha.
Waisraeli wametulia hivi, lakini kuna mtu amepeleka kesi kuzuia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nafurahianga wakati tunaombeanga hapa, tunaombea mtu kuna jambo liko mbele, lakini tukatae, maana kuna wale wanajaribu kupindua huo mpango. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaanza kuomba kama watumishi under the guidance of our dad kwamba tuombe, kuna mpango Mungu, kuna jambo Mungu anataka lifanyike kwa mtu fulani, kwa mtu huyu na huyu, lakini kuna roho inajaribu kupinga.
Amen.
Ni ile huwezi kuelezea yote, ni hii sasa hii kwamba wameinua mtu ameenda ku accuse, ameenda kupeleka mashtaka, ameenda kusababisha kwamba ndio hilo jambo likuponyoke. Bwana apewe sifa. Ndio kile Mungu ameenda na kisitimie, either acheleweshe, ibidi uende kwa mahakama, kesi sijui iendelee aje, sijui iendelee aje, wa postpone, wakuambie itasikizwa tarehe 1 Januari next year 2025.
Amen.
Hiyo tumekataa.
This is matters of urgency.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakipeleka kesi ni matters of urgency because it must be fulfilled within the year.
Certificate of urgency.
Certificate of urgency.
Agency.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakikuja kuna lawyer wetu anaitwa Yesu Kristo, our advocate. Atasimama akisema haiwezi cheleweshwa.
Haiwezi cheleweshwa zaidi ya sasa.
Hiyo ni kitu gani? Toa hii, nilitoa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu yangu msalabani.
Aha.
Hata hii ninajua, so don't remind me, remove.
Aha.
Anasema kwamba ninajua, nilimuita nikasema atabarikiwa, maana nataka abarikiwe akuwe wa msaada kwa wengine.
Aha.
Nataka abarikiwe ndio atanipenda zaidi, ndio aniamini.
Aha.
Sasa wewe unaleta mashtaka akuwe disqualified.
Aha.
No way.
Aha.
Our advocate will stand.
Yes.
He is praying for us. I don't know how he prays for us, but he is praying for us through his spirit.
Petitioning.
Petitioning and asking, oh my Lord, your highness. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa watu ni watu ambao walikuwa kama vijiti vilivyokuwa vinachomeka. Na hawa watu wametoka kwa uchawi ule mbaya.
Tukiangalia hiyo
Hakuna vile huyu mtu angeinuka kutoka kwa hii familia na akuwe mtu mzuri. Ilibidi tu akunywe bangi na pombe. Ilibidi tu aende katika huyu utumwa wa ile roho ilikuwa imemtawala kwao.
Lakini sasa
Lakini sasa nimemchomoa na amenikubali.
na nimemlipia.
Na nimemlipia gharama kwamba yale makosa yote yameondolewa. Na yeye amekubali akaokoka, yeye ni wangu. Sasa mnataka mimi nimrudishe kwa moto achomeke, na mimi kazi yangu ni kuokoa. Basi nasimama nikisema hivi ya kwamba hii kesi iko terminated na mtu agaramike kivyake. Hasara ni kwa wenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hasara ni kwa wenyewe.
Aha.
Watafanya madhabihu na makafara, hasara ni kwao. Wataenda kwa uganga, wasafiri huku na kule, hasara ni kwao. This year nimekuja kukutangazia kila kesi itakayoinuliwa kwenye anga ya kiroho, hiyo kesi na mashtaka ya kuzimu, mashtaka ya waliopenda kuona ukiwa anga chini, mashtaka ya wale wanapenda kuongea na midomo yao.
Aha. Aha. Aha.
Ukipita wanakutupia neno na mdomo, ukipita wanakutupia neno na mdomo, wanashika viuno wanasema hautaendelea.
Aha. Aha.
Nimekuja kukutangazia hiyo midomo yao ilikuwa inakuweza wakati ule.
Yes. Ndio.
This time round itakuwa ni kama kukusongesha mbele, ni kukwambia enda ubarikiwe.
Aha. Aha.
Mungu atabadilisha maneno yao, badala ya kuwa laana itakuwa ni baraka.
Aha. Baraka.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu, sijasema akufe, mbariki tu, mbariki tu ndio apone, moyo wache kukimbia mbio mbio. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu nisamee, nisamee, mbariki tu ndio aanze kupumua vizuri. Watakimbizwa kiroho.
Watakimbizwa.
Watakuwa wanaguzwa mahali hivi. Bwana apewe sifa. Wanaguzwa mahali roho ina pampu. Praise Jesus. Walipenda kukufanya wewe una pampu na blood pressure. Hallelujah.
Amen.
This time round Jehovah ndiye anawaguza wao. Anawaguza wao. Praise God.
Amen.
Anawaguza wao. Na anasema ya kwamba you will possess the gates of your enemies. Malango hii utakuwa wa kwanza kuingia ndani. Sio mtu aingie mbele yako. Au utaitana mlango ufunguke na mwingine aingie. Hebu tusomee Baba Revelation chapter 3:20.
Revelation 3:20.
Yes.
Inasema,
Yes.
sikiliza, mimi ninasimama mlangoni na kubisha hodi.
Ndio.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye.
Yes.
Naye atakula pamoja nami.
Ndio.
Na mshindi nitamjalia kuketi pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi.
Amen.
Kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu juu ya kiti chake cha enzi.
Amen.
Aliye na masikio basi na ayasikie yale Roho anayoambia makanisa.
Amen. Praise God.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba ninasimama kwenye mlango na bisha. Praise God.
Amen.
Nasimama kwenye mlango na bisha. Yeyote ambaye atasikia nikibisha na asikie sauti na anifungulie, nitaingia tukule na yeye. Bwana apewe sifa. Tutatembea na Yesu this year. Praise God. Tutakula na yeye. Na anasema tutakula na yeye na yeye na mimi. Kwa hivyo kuna kitu Yesu atakuwa anaingia nayo kwa nyumba yako. Kuna kitu Yesu atakuwa anaingia nayo kwa maisha yako.
Kuna kitu Mungu atakuwa anaingia nayo kwa maisha yako kama tutajikalisha vizuri na tukae vizuri. Bwana apewe sifa. Ukisikia anabisha mahali, utakuwa unamruhusu anaingia. Akiingia hapo kuna vitu amebeba. This year hatutasikiza masauti za wengine waingie, watatuletea mambo yao machafu. Bwana apewe sifa. Watatuletea maibu zao. Ukisikia Jezebel anabisha, komesha yeye mbio. Bwana apewe sifa. Ukisikia roho wa kuzimu anabisha, komesha yeye mbio, anakuletea shida. Bwana apewe sifa. Lakini kuna mwingine utasikia kwanza sio kunoko, ni kunoko, alafu utasikia sauti. Bwana apewe sifa. Hiyo sauti ukisikia ni sauti kwamba we are going to walk with Jesus in our lives, and with him being ndani mwetu na sisi tuko ndani mwake, yeye atafurahia matunda ya sifa zetu na utukufu tunaompatia yeye. Bwana apewe sifa. Lakini kwetu na sisi tutarithi na kupokea vile vitu ambavyo aliko navyo na amevileta kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. We must be very careful because hatujui huyu malaika atakuja kwa njia gani. Bwana apewe sifa. Hatujui huyu malaika atakuwa anabisha namna gani na atakuja amevaa aje na atakuja kwa njia gani. Itakuwa labda ni kazi tu Mungu anataka umfanyie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Atabisha tu aseme tu nifungulie, yani nifanyie kitu fulani kwa madhabahu. Nifungulie, kuna kazi hii nataka ifanywe. Jesus is coming and he says that I will eat with that man and him with me. Kwa hivyo kila amebeba wewe utakula, na kile cha Mungu ni kikubwa, utakula kile ambacho amebeba. Atakuja, umemfanyia kakitu hivi, amefurahia, umemkaribisha. Umekaribisha kwa sababu you are connected. Mwaka huu si wa kutangatanga.
Aha.
Mwaka huu si wa kurukaruka huku na kule. Mwaka huu ni wa kukaa mahali Mungu amekupanda. Hapo mahali Mungu atakuja abishe, asibishe apate uliko umetoka. Bwana apewe sifa. Huo mlango anasema I will enter. Now I will enter and dine with you. And you won't be the same when Jesus comes and dines with you. Bwana apewe sifa. Kuna kitu anakuja nacho kwa maisha yetu. Huu mwaka ni mwaka ambao space yetu itakuwa kila wakati. We want Jesus. Tutaki maneno mengi sana. We want Jesus. We want to be focused upon what he's saying. Bwana apewe sifa. Hatutaki mambo ya kutupotosha, mambo ya ombea ombea, vitina vitina, vitimbi vitimbi, mambo mengi ambayo hayana mwelekeo ya kukudisfocus. Hatutaki. Tunataka hii space, ile mvingiro tutaiweka mwaka huu ni kwamba ni Yesu ndio tunamfungulianga mlango. Hatutafungulia tu roho nyinginezo, hatutafungulia maroho zozote zile zinazobisha, maana zitatamani ziingie, zikoroge, zichafue. Bwana apewe sifa. Lakini katika huu mlango Yesu anasema kuna mlango ambayo ukimfungulia yeye ataingia.
Aha.
Yeye anaingia akiwa mwenye utukufu wote, akiwa mwenye kila kitu. Akiingia mkae na yeye. My friend, you have it. Uko nacho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Uko nacho. Na ndio nakwambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa kushikilia hivi maono. Babu, utanisomea Habakkuk chapter 2 verse 1. Tuanzie hapo verse 1 Habakkuk. Tunataka tukimbie na maono this year. Ni yule anaisikia anakimbia nayo.
Mimi nitasimama mahali pa kuchungulia.
Amen.
Na kukaa juu mnarani.
Yes.
Nitakaa macho nione ataniambia nini.
Amen.
Atajibu nini mintarafu lalamiko langu.
Amen. Tuendelee tu.
Tuendelee.
Yes.
Kisha Mwenyezi Mungu akanijibu hivi.
Ndio.
Yaandike maono haya.
Ndio.
Yaandike wazi juu ya vibao, ndio ndiposa anayepita apate kuyasoma. Maono haya yanangoja wakati unaofaa.
Ndio.
Ni maono ya ukweli juu ya mwisho, kama hata yakionekana kuchelewa, we subiri tu. Hakika yatafika.
Yes.
Wala hayatachelewa.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu linasema Habakuku akawa katika hali yenye ameamua. Mwaka huu tunaamua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaamua kwa roho yake ya kwamba mambo ni mengi watu wanaongeanga kuhusu taifa la Kenya. Praise Jesus. Lakini sisi tutakaa Jesus Winner tusikie kile Mungu atatuambia. Na ametuambia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ametuambia. Na ndio baba akafanya prophetically akasema andika hiyo maono kwa vitabu ama kwa karatasi. Weka mbele ya madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na utoe copy uweke tena, maana you have to be reminded of what you wrote, of that vision.
Lazima ukumbuke. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akasema andika maono vizuri, yakwe waziwazi, yaonekane waziwazi. Lakini yule mwenye anaishika hatakuwa na kazi nyingine hii mwaka. Yule anaishika kile Mungu ameongea kuanzia Januari tarehe 1, kile Mungu anaenda kuongea, unaishika, unaiandika vizuri, unakimbia kwa lane yako, unakimbia kwa njia yako, na hakuna kwenda kwa njia ya mwingine. Hii mwaka si mwaka wa kirende. Praise Jesus. Mwaka huu si mwaka wa kirende kwanza. Ninikimbie kama ni hii direction, usiniulize naenda wapi. Praise God. Wewe umeshika nini? Uliza mwenzako, mwaka huu unaenda kushika nini? Neno gani ambalo utakimbia nalo? Utakimbia na vision gani? Roho yako imefika kiasi gani ya kwamba unasikia Mungu anataka ufanye namna gani? Hata kama itaonekana imechelea chelea, hata kama itaonekana ati kwamba kuna vile inakaa imechelewa, unaweza kosa kuiona tarehe 1, leo ni tarehe 6, tarehe 7 ndio hujaiona, lakini mimi nakwambia haichelewi, iko na iko clear. Hiyo lazima itatimia.
Yes.
Lakini umeshika.
Aha.
Bwana apewe sifa.
Amen. Shika ya sasa.
Wengine tulishika hivi, tukashika hivi, tukashika hivi, tukaona ya mwingine ukaachilia. Ukirudi mwingine amechukua hii, imeenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema ndio ikuwe hivi, atakaye sikia, atakaye ona hayo maono na akimbie safari yake. Yaani na aende kwa ile njia yenye Mungu amekusudia bila kusumbukana kwa mawazo yake tena. Anasema kwamba mwaka huu ninajua Mungu amesema. Siendi kanisani kwa sababu rafiki yangu ameenda, ninakimbia safari yangu.
Nakimbiza.
Sitoi kwa sababu kuna watu wametoa. Bwana apewe sifa.
Nakimbiza. Amen.
Sitatoa hivi, nitoe hivi, nitoe hivi, nione wa kwanza ametoa ngapi? Nilikuwa nafikiria iko serious. Si serious. Nilikuwa nataka kutoa 100,000. Acha nitoe 5,000 tu. Bwana apewe sifa.
Si serious.
Sio serious. Sikuwa nafikiria ni serious. Wewe ulikuwa umeshika njia gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe njia yako ni njia gani? Wewe unakimbizana na nini? Praise God. Hii njia hii unakimbizana nayo ni njia gani? Au utatapatapa kwa watu? Ukikosa kushika maono unazungukanga, ukiona watu wanakimbia hivi to and fro, tossed by every wind, unakimbia hivi. Watu wakienda huku unaenda unashangaa namna gani. Kuna wale watakuwa wanakimbia kwa sababu hawajasikia huu ujumbe na hawajaokoka, na watakuja kanisani, watakuwa wanaendanga na upepo wa kanisa. Bwana apewe sifa. Watakulia kwa hiyo safari hivyo. Lakini wewe mwenye umekuwa kwa hii neema, wewe mwenye uko kwa hii madhabahu, umekuwa tarehe 1, na kuambia ya kwamba neno la Mungu linasema andika maono yako vizuri, andika kwa sababu itatimia. Na hata ukiona kana kwamba yani ni kama haitimii ama imechelewa, Mungu anasema, na mwisho wake anasema kwamba na haitachelewa, it won't delay. Though itakaa kama imechelewa, but it won't delay because it must be fulfilled at the end of time. Kwa majira yake. Neno la Mungu linasema at a time given. Kwa hiyo wakati ambao unafaa itatimia. Kuna kitu kinaenda kutimia kwa wakati huu wa Januari juu ya mtu. Bwana apewe sifa. Kwa wakati huu kinaenda kutimia Januari.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Februari kuna kitu kitatimia labda kwake ama kwa mwingine tena. Na kitatimia kwetu sisi wote, vitu tofauti tofauti, kwa njia tofauti, na pia kwa majira tofauti within the same year. Praise God.
Amen.
Taki kusema sababu ya next year yako ya next year. Ya this year lazima itimie, brother. Ya this year lazima itimie kwa majira yake. Wewe shikilia maono na ukimbie. Ukiona mtu anakuambia kuhusu kanisa, kuhusu sijui watumishi, kuhusu sijui nini, unajua huyu ni yule amekosa direction, maana hana maono. Amekosa direction. Kwa hivyo anakutana, anakusimamisha. Sasa hizi si wakati wa kusikiza. Ukiona weka earphone ama headphones. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio uendelee kusikiza record. I mean in the spirit. Rekodi ya kile Mungu anasema, you shall prosper, you shall increase, utafufuka, utainuka, mwaka huu utabarikiwa. Kile uliandika ninafuatilia, lazima kitatimia. Fuatilia, fuatilia, neema zitarudi. Bwana apewe sifa. Zilizikwa zikazimwa, zitaanza kufufuka tena. Wewe kimbizana na hiyo, na utakuwa katika hiyo hali ya kukimbia kwa njia yako. Hivyo ndio umejitoa kwa mambo mengi, hivyo ndio umejitoa kwa mambo mengi.
Aha.
Mambo ya kukupotezea wakati, mambo ya kukuchafua. Hivyo ndivyo unakimbia, hivyo ndivyo unatokana na hiyo vitu. Usipokimbia hiyo vitu vinakuzingira. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usipokimbia kiroho, usipokuwa determined, usipokuwa mtu ambaye roho yako iko focused, utakuwa unatembea tembea hivi, unaitwa itwa na maroho, unaangalia huku na unaangalia huku, na neno la Mungu linasema you shall not turn to the right or to the left. Utaishika tu hiyo njia hivi na ukimbie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka mahali Mungu amekukusudia. Hata kama unaona wengine wanatimiziwa, ni hiyo lane yake ametimiziwa. Wacha kuangalia useme ama nilipotea, urudi kwa hiyo lane yake hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utapata ameokota kila kitu, wewe unafuata nyuma, hakuna kitu kwa hiyo njia yenyewe. Njia yako. You understand what I'm saying?
Shika yako.
Shika njia yako. Bwana apewe sifa. Ndio umeaitiwa. Ukiona mwingine amepata gari, wewe jua amepata gari, amefikia kwa ile njia ile amechukua. Bwana apewe sifa.
Yake.
Wewe endelea tu, labda wewe utapokea kitu kingine kwanza. Haleluya. Labda wewe utapokea spare parts hivi kwanza kwanza, na yeye apokee gari spare parts baadaye. Haleluya.
Amen.
Wewe labda kwa njia yako ni spare parts kwanza, mafuta na kitu kigani, alafu baadaye gari. Lakini yeye ameanza na gari. Wacha kuangalia, uachane na spare parts. Atakutana na spare parts zake na wewe uliacha zako. I mean, whatever God is doing in each and every one of us itafanyika kwa njia tofauti, lakini within the same grace. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kimbizana na Mungu sasa mwaka huu. Kimbizana na kutaka kukaa na utakatifu. Kimbizana na kutaka kusikia Mungu kuliko maroho na watu. Kimbizana na kutaka kujua kile Mungu anasema. Kuwa na kiu ya kile Mungu anaongea kwa madhabahu. Kuwa na kiu ya kile Mungu anasema kupitia kinywa cha mtumishi wake. Kuwa na kiu cha kutaka kusikia Mungu anasema namna gani. Na kwa hiyo kiu, please begin now to practice, not just hearing. Bwana apewe sifa. Sio tu kwanza kusikia tu na kusema yeye, anza kusukumana nayo, be violent katika anga ya kiroho.
Amen.
Baba, nisomee 1 Corinthians chapter 16 verse 13 to 14. 1 Corinthians, tunamalizia tu. 1 Corinthians chapter 16 13 to 14.
1 Corinthians
16
16.
13 na 14.
Kesheni, simameni imara katika imani, muwe hodari na wenye nguvu. Kila mfanyacho kifanyike kwa upendo.
Hebu soma kwa Kizungu.
1 Corinthians chapter 16
Yes.
verse 13. 1 Corinthians chapter 16 verse 13. Be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong, do everything in love.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika kila jambo keep your eyes open. Na kuna versions tofauti tofauti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nyingine inasema take guard.
Be alert.
Hallelujah. Be alert. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio neno la Mungu. Mungu anatumalizia. This year our eyes are going to be open. Praise God.
Alert.
We are going to be spiritually alert.
Amen.
Kile chenye Mungu anasema tutakuwa makini sana, majira yasitupite. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutakuwa very alert, mtu asiintervene na kukoroga ile majira Mungu ambaye amekusudia juu yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusije majira yamepita, wakati wa kufanya kitu ndio imepita, unataka kufanya wakati huo, the grace that was supplied to sustain or to raise that thing imeshapita. Kwamba be alert, be on guard, let your eyes open, hold tightly to your conviction. Yani shikilia kile ambacho uko convicted nacho. Hiyo imani uko nayo kwamba mwaka huu utainuka maishani, mwaka huu utaweka biashara, mwaka huu utapata ndoa, mwaka huu utaolewa, mwaka huu utaoa. Ile imani uko nayo ishikilie kwa uzito kabisa, ishikilie vizuri, usikubali kutingizika, na wache na ufanye hivi ya kwamba macho yako yasiwe ya kusinzia, yani spiritual eyes, uwe unaweza kuona mbali, uwe unaweza kudetect mambo kwa haraka, unaweza kudesign mambo kwa haraka na kuconnect in the spirit, kuconnect kwa neema, kuconnect na vile Mungu anataka kila wakati. Be alert, ujui mtihani gani Mungu atakuwa anakupatia. Be alert, ujui ni njia gani huyu Yesu atakuja. Atakuja amevaa hivi hivi, atakuja anakaa kama si serious, na kumbe ndio serious iko hapo. Bwana apewe sifa. Be alert in your spirit.
Amen.
Mwaka huu usikubali kwamba katika conviction ya mambo ambayo Mungu amekunenea, kila ambacho Ukinena, umenena leo nitajenga mwaka huu, nitajenga mwaka huu. Ikifika mwezi wa 7 inaanza kupotea. Ikifika mwezi wa 9 unasema nikihamia kwa double room nitakuwa vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikifika mwezi wa 11 unasema nikipata rent. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alafu inazima kile kitu ulikuwa umeanza nacho mwanzo, because the prevailing circumstances zimesababisha imani yako iende chini. Mambo kama haya hayawezi kufanyika ikiwa sasa saa hizi ataona kile ambacho ninapitia. Bwana apewe sifa. Praise God.
Amen.
Napenda tu kuangalia tu hivi, na mimi napenda sana. Ninapenda tu, yani hata sijui napenda kuangalia kila wakati na Google magari, na Google manyumba, na Google architectural ways, na Google. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa natembea, wakati huo sasa ndio tumeoana tu, I think yani nilikuwa niko kwa, ndio sasa Mungu ananifufua. Kwa hivyo nilikuwa natembea nikiona tu gorofa mzuri natamani, nasema unaona hii flat vile inakaa ni kubwa. Hii flat inakaa ni mzuri. Sasa maono ya kuhusu kujenga na nini, lakini kwanza kuishi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwanza kuishi kwa nyumba kama hii. Sasa naangalia nasema, na baba alikuwa ameniambia, nilikuwa najua vile mchoro ya baba anafanyanga hapa, mchoro mchoro hivi, si kufanya ujenzi. So ninajua, ninaangalia vizuri, najua bedroom kama inaweza kuwa hii ni pila. Najua hii bedroom inaweza kuwa ni kubwa kweli. Sasa naangalia hivi, wacha nimchongoe tu. Sasa namwambia, hebu ona hii nyumba. Hebu ona hii nyumba vile ni smart. Sasa siku nyingine akaniambia, hizi nyumba unaishingi ukiniambia. Hizi nyumba unaishingi ukiniambia hizi nyumba. Yaani nilikuwa ninaona kwamba natamani niishi kwa nyumba kama hii. Nikiona nyumba iko na gate hivi, wakati huo tu, kwa sababu sikuwa nimekaa kwa nyumba ya acha tu nisiongee sana hapo. So nilikuwa naishi kila wakati natamani, kwa sababu natamani hiyo nyumba, natamani niende kwa nyumba mzuri, niende kwa ile two bedroom mzuri, ile iko pana. Natamani mahali penye naweza kuona, nyumba inakaa smart. Natamani mahali penye naweza kuingia, lakini unapata unatamani, lakini unaangalia bei. Kwa hivyo unatulia tu kwanza, unasema tu ni sawa. Praise God. Sasa ikielekea hivyo, kuna possibility unapotamani hivyo kwanza, kwa sababu majira hayajafika ya kuingia kwa nyumba kama hiyo, na huwezi tu kuingia. Kuna possibility ukatizwe tamaa kwa sababu umeitamani tu, ndio umetamani kuona kitu kama hiyo, kwa sababu hauna picha, haujawahi. Kwa hivyo nilikuwa napenda kujicreatea picha, napenda kucreate picha in my life. Nikiona nyumba mzuri, I just marvel at the building, marvel at how they have built it, the finishing. Naangalia sana mpaka hata nikikuwa huku naambianga Pastor Kabiru, Pastor Kabiru, kuna mahali wamefanya vibaya, namsumbua sana wakati tulikuwa tunajenga huku, maana najua baba anasemanga finishing, anasema hii kazi naye haijakuwa mzuri. Kwa hivyo naye akanifanya pia na mimi nikafunguka, nikasema kumbe sikukaa tu kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Sikukaa tu kwa nyumba, umeingia kwa nyumba, angalia pia imejengwa aje. Una imagine hii Kabiru iko sawa hii. Praise God. Unaangalia vizuri. Kwa hivyo kuna wakati unaweza kuwa unakimbizana na kitu, lakini picha inaondolewa kwa maisha yako, inazimwa kwa sababu ya vile vitu ambavyo unapitia. My friend, hold on tightly to your conviction kwamba utakuja kujenga hata ghorofa kwenu. Hold on tightly, hata kama saa hizi unagugumana kwa mabati mahali, ya kwamba kuna siku, si kwamba utaenda kwa two bedroom, hiyo unaweza enda. Bwana apewe sifa. Lakini kile Mungu anafanya, anakupitishia kwanza uone. Hujawahi ona ukitoka ushago ghorofa. Hujawahi kaa kwa ghorofa kutoka ushago, ni mbao na mawe na matope. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anaruhusu uingie kwa nyumba. Unaenda gradual, unaingia kwa kanyumba ka bedroom moja. Unaingia pale, si kale kazuri sana, kale kakongwe ka kitambo, lakini bei iko chini, 6,000 one bedroom. Unaingia unakadhabika nayo, unaenda tu one bedroom nyingine ni 10,000, kiwango kimepanda, inakuwa smart, lakini si smart sana na haina tiles chini. Bwana apewe sifa. Unaenda kwa one bedroom nyingine, unashangaa ni nini? Unaona hii ya kwanza haikuwa na wardrobes. Hallelujah. Ilikuwa ina wardrobes. Kwa hivyo unaenda ukigraduate, lakini Mungu anakupitishia haya mambo yote, uone tu, uone tu, uone tu, ndio picha iumbike kwa anga yako. Uone tu, uone tu. Ndio mimi napenda kusema baba akitangulia akienda hivi, ninaona anasema oh, kumbe inawezekana.
Hivi nasema, oh, hata inawezekana. Hata mimi mwaka huu nimesema hata kwa neema ya Mungu mimi natamani sasa uanze kushift kwingine. Uanze kushift hivi.
Sawa.
Na mimi sasa nikuje pale penye pamezingirwa hivi hivi sasa kivyangu. Hallelujah. Hallelujah. Hivi ndivyo kunaenda, stepping stones.
Hata enda kwako.
Amen. Tunaingia.
Enda kwako.
Naingia. Amen. Napokea.
Amen.
Hili ni neno linasemwa. Napokea. Sasa mimi iko ndani mwangu lakini limesemwa na mtumishi. Kwa hivyo nimeenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unaingia kwa nyumba vizuri na unaingia kwa step moja, step nyingine, step ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hivyo mahali penye nimefika kuna step zingine. Lakini nimeona mazuri. Nimeona asali, nimeona maziwa. Bwana apewe sifa. Sasa maingilio ndio kuna kuanga na shida. Na hiyo maingilio ndio Mungu anasema hold on tightly. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusimame kwa miguu zetu. Hold on tightly.